Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wangu, karibuni tena Millah's Kitchen. Leo tumeamua kufanya vitumbua na kila mmoja ana staili yake ya kufanya vitumbua. Mimi nitaonyesha staili yangu ambayo nafanya vitumbua. Mahitaji yetu, utahitaji mchele. Mimi nimepima vikombe viwili na nimeukosha vizuri, nikauroweka overnight, nimeumwaga maji. Unaweza ukauroweka overnight au masaa 6 yanatosha. Nitahitaji nazi, nimepima kikombe kimoja cha nazi. Nitahitaji vanila, sio lazima mi kwa sababu napenda, kama mtaangalia video zangu zote ambazo nimeweka za sukari, napenda kutumia vanila ya unga, napenda sana vanila. Tutahitaji unga wa ngano kijiko kimoja cha chakula, unga wa nido, maziwa ya nido, nimetumia nusu kikombe, hamira kijiko kimoja chakula, yai nitatumia ute tu, ni moja, sukari kikombe kimoja. Sasa hapa kwenye sukari inategemea na unga wa na mchele wako. Ikiwa mchele utapima vikombe viwili, kikombe hicho hicho ambacho umepimia mchele hakikisha unapimia sukari kikombe hicho hicho. Tutahitaji maji ambayo ni vikombe hivyo hivyo ulivyopimia mchele ndio utakavyopimia maji. Nimetumia vikombe viwili. Tutahitaji blender kwa ajili ya kusaga mchele wetu na bakuli la kuwekea la kuumulia vitumbua vyetu tukishakumaliza kuvisaga. Sasa karibuni na tuanze. Tukianza tutachukua mchele wetu ambao nimeshaumwaga maji na kuutia kwenye blender. Utautia mchele wako kwenye blender, utatia na nazi yako, utaweka na maji. Ukishakumaliza utaweka hiliki. Hiliki mimi nimesaga mwenyewe lakini nimetia kwenye chupa. Kwa hiyo mwenyewe utatia hiliki unavyopenda. Tutaweka hamira, tutaweka vanila yetu, tutaweka unga wa nido, tutaweka na plain flour yetu, unga wa ngano, tutatia na ute. Kama tulivyosema, tutatumia ute, hatutotumia kiini. Kwa hiyo utachuja yai lako vizuri, utatenganisha ute na kiini, na ute utauweka kwenye mchanganyiko wako. Utafunika blender yako vizuri, hakikisha umeifunga vizuri, na utaanza kusaga.
Mchele wetu uko tayari. Tumemaliza kuusaga. Na ndani kama mnavyoona unavyokuwa, hautakiwi uwe mzito sana, uwe kiasi, kwa sababu ukiumuka unazidi kuwa mzito. Kwa hiyo tutautoa tuutie kwenye bakuli letu na tutaufunika ili upate uumuke. Ukishakuumuka ndo tutauweka sukari. Ukishakumaliza utaufunika kama nilivyofunika mimi unga wangu wa mchele na sukari. Tutakuja kutia ukishakuumuka, na tutauacha tena kidogo tukishakutia sukari kabla ya kuanza kuvichoma vitumbua vyetu. Kwa hiyo tutakuja kwenye step hiyo ya kuchoma vitumbua na tutaona jinsi ya kuvichoma hivi vitumbua. Haya, unga wangu nishauweka sukari. Nitauacha tena kwa dakika kadhaa uje juu, and then ndo nitaanza kuvichoma vitumbua vyangu. Nitaufunika tena kama nilivyofunika mwanzo. Mtaniwia radhi nilivyofunua. Nilijaribu kurekodi lakini ikakataa. Kwa hiyo hamjauona ulivyoumuka. Kwa hiyo nimeushautia sukari. Sasa nitaufunika tena, nitauacha kama kwa dakika 5. Halafu tutakuja kuufunua na kuanza kuchoma. Na vitumbua viko vya aina nyingi jamani, kila mmoja anapika mwenyewe anavyopenda. Mie vangu mie napika ndio hivyo ninavyofanya. Natia sukari mwisho, wengine wanatia sukari mwanzo, wengine wanatia unga wa sembe, wengine wanatia vitu vingine ambavyo wenyewe wanavyovitaka. Naona mimi yangu mimi ndio hiyo, na ninayo kwa muda mrefu hiyo recipe. Kwa hiyo ukitaka kujaribu unaweza ukajaribu. Unga wetu uko tayari. Tutachukua chuma chetu cha vitumbua, utakiweka kwenye moto, kipate moto kidogo, halafu tutatia mafuta kwa ajili ya kuchoma. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa upishi wetu wa vitumbua. I hope mtajaribu na mtavipenda. Msisahau ku like, ku comment na kujiunga katika channel yetu ya Pika na Millah Kitchen. Lakini kabla hamjaondoka, nitakufungulieni muone kitumbua ndani kilivyo. Very spongy na ni kitamu sana. Shukran.